Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Hii ni Choice Sports. Kumbuka kusubscribe, like, share and comment ili wa kwanza kupata habari zote za kimichezo. Kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, wenyeji ni wananchi, tarehe 20 ya mwezi wa 4 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mechi itaanza majira saa 11 kamili na ni ligi kuu Tanzania bara. Habari kutoka ndani ya klabu ya Young Africans ni kwamba kocha mkuu Miguel Gamondi kawasilisha ripoti yake kwa mabosi hao ikiwa ni mikakati ya kuanza kukisuka upya kikosi cha msimu ujao. Hesabu za Gamondi zimeonyesha kuhitaji kipa atakayechukua moja nafasi ya waliopo kwa sasa Djigui Diarra, Metacha Boniface Mnata na Abdul Msheli, lakini jina linalotajwa kuondoka kama golikipa wao watatu ni Metacha Boniface Mnata. Kwenye ukuta eneo la mabeki, ripoti inaonyesha kuhitaji beki wa kushoto. Hapa kuna uwezekano mkubwa mkongwe Lomalisa akapewa mkono wa kwaheri toka mwisho wa msimu. Alikuwa anaonyesha dalili za kuondoka ndani ya Young Africans na mkataba wake unamalizika mwisho wa msimu huu, na hivyo basi Lomalisa ataondoka na Gamondi ameomba aongezwe fullback mwingine wa kushoto. Ripoti hiyo pia inahitaji kiungo mkabaji bora zaidi sawa na Khalid Aucho kusaidiana naye pamoja na Jonas Mkude ambaye kapindua meza kibabe baada ya kiwango bora dhidi ya Mamelodi Sundowns na mechi zilizofuata baada ya hapo. Gamondi pia anahitaji winga mmoja. Kumbuka Young Africans wana uhaba wa mawinga na mshambuliaji atakayeongeza nguvu eneo la mwisho ambalo Joseph Guede kaanza kuweka cheche akifunga dhidi ya Singida Fountain Gate magoli mawili, lakini bado Young Africans tunafahamu ya kwamba wako chini ya mchakato mzito wa kumchukua Prince Mpumelelo Dube kutoka Azam FC, na ikiwa taarifa zinaeleza amesha saini mkataba wa awali, wanasubiri protocol ili aweze kumalizana na Young Africans rasmi. Lakini pia wachezaji ambao wanaachwa kwenye mkono wa kwaheri wa Gamondi anatajwa Metacha Boniface Mnata, Dennis Nkane, lakini pia Joyce Lomalisa na Skudu Mahlatus Makudubela. Hao ndio wachezaji ambao wana kila dalili za kupewa mkono wa kwaheri mwisho wa msimu. Tukumbuke kwamba akina Skudu wanamaliza mkataba ndani ya Young Africans.